Chini ya ulinzi mkali wa polisi hawa, wanafunzi waliofika shuleni hapa mapema leo tayari kuanza masomo yao ya muhula huu wa kwanza walirejeshwa nyumbani wasijue la kufanya.
Watoto wengine walikuwa wameshaingia kwa maclasses, maskari wakakuja wakatoa mbio.
Licha ya ahadi kutoka kwa mwanzilishi wa shule hii wiki jana kuwa ukarabati wa shule umekamilika tayari kwa wanafunzi kurejea masomoni.
Ili waje wadhibitishe kwamba ujenzi umefanywa, shule iko sawa, ili tuweze kupatiwa approval ya kufungua na kuendelea na masomo.
Iliwabidi wazazi hawa kufika shuleni ili kubaini sababu haswa ya wanao kurejeshwa nyumbani licha ya wao kulipa karo na kuwatayarisha wanao kurejea shuleni.
Pre-unit mpaka 8 ni 9000, alafu wengine ni 7500 tulikuwa tumeshalipa.
Wengi wao wakidai kuwa shule hii ni tegemeo lao, ikizingatiwa kuwa shule zilizoko maeneo haya yako katika maeneo hatari kwa usalama wa wanao.
Wazazi wa hapa huwa wanaleta watoto shule asubuhi na wanaenda kazi. Jioni wakitoka kwa kazi wanakuja tena wanachukua watoto wao hapa kwa shule wanarudi nyumbani. Kule Ngong Forest hata mtu mzima hawezi kujiingiza kwa hiyo msitu ndani. Mama ataweza namna gani ama baba ataweza namna gani kupeleka mtoto wake huko Ngong Forest asubuhi na jioni amkujie?
Aidha, wanaiomba serikali kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa shule hiyo imepigwa msasa haraka iwezekanavyo kabla ya wanao kujitosa kwa uhalifu.
Na hapa chini machang'aa zinauzwa hapa kijiji la Rana, machang'aa zitauzwa. Watoto wetu watapotea kabisa mpaka waanze kuvuta bangi kwa sababu huko ni msituni. Tunaomba serikali tu ituhurumie kabisa.
Juhudi za kuzungumza na uongozi wa shule hii hazikufua dafu. Ni hali ya sitofahamu inayoendelea kushuhudiwa miongoni mwa wazazi na wanafunzi wa shule hii ya Precious Talent. Licha ya kwamba shule ilishakarabatiwa, wanasubiri ili shule iweze kupata kibali ya kuendesha shughuli zake kama kawaida. Robi Omondi, K24, Nairobi.